Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyinyi mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatutobu kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye tokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi, ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule, kwa hiyo hatakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Songne bado hajawa fiti 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji pekee kuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Takuja tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Iligimana, Aziz Ki, maliza mkataba of course, sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Wa Mapinduzi.
Pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji loko kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya coach Kanadi nao watarejea kuanzia kesho. Uzinduzi rasmi wa jezi zitakazotumika msimu unaokuja yetu yale. Kwa hiyo tujiandae wiki ijayo, na wiki ya mwananchi itaanza rasmi tarehe 1 Agosti na kilele chake ni tarehe 6.